Naam, fungua nami katika kitabu cha Zaburi katika sehemu yetu ya himizo asubuhi ya leo. Fungua nami katika kitabu cha Zaburi 118 mstari wake wa 17, 18 na 19. Mistari mitatu tu. Psalms chapter 118 verses 17 to verse 19. Biblia yangu inasema hivi. Natumai basi itakuwa ni hali ya kukiri, tuweze kukiri kifungu hiki. Biblia inasema hivi kwamba sitakufa bali nitaishi na kusimulia matendo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Nifungulie milango ya watu waadilifu, niingie na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua ni vema licha ya yote ambayo tunapitia kama taifa. Kuna taifa wenzetu hapo kule Lebanon ambao basi wamepata kukumbwa na hali ambayo wamekumbwa nayo, tuwatakia Mungu akapata kuwaonekania. Lakini kando na hayo yote, licha ya mambo yote ambayo yanaendelea duniani kote, licha ya hali ilivyo katika ulimwengu wa sasa, kile ambacho ningependa nikujuze mpendwa msikilizaji asubuhi ya leo ni kwamba twastahili kukiri kwamba sitakufa bali nitaishi. Hatufi. Mimi sifi bali nitaishi. Kuendelea kutangaza makuu ya Bwana. Maana unaposoma wanasema kwamba kuendelea kusimulia matendo ya Mwenyezi Mungu. Na naposoma katika kifungu hiki nikawa natafakari. Do you know, labda nikujuze tu kitu ambacho labda wengi wetu watu wajua ama hatujui. Wajua kwamba mara nyingi mtu anapokuwa mgonjwa, labda amefika mahali mpaka aje dunia, wengi wa watu ambao waga dunia unapata kwamba mwenyewe hufika mahali anahisi kata tamaa. Anafika mahali anaona nimechoka. Kwa hivyo huwa twafika mahali ambapo kama wanadamu wenyewe huwa mara nyingi tuna accept, kama si ajali. Unajua kuna watu ambao hufa kwa ajali kighafla na kadhalika. Kama si hiyo, mtu akigonjeka tu, wengi ambao wamegonjeka mpaka unasikia mtu anakuambia huyu alijua tu anakufa. Mara nyingi ni sisi wenyewe huwa tuna accept kwamba hatuwezi endelea zaidi. Pata mtu anasema wacha Mungu anichukue, nimechoka. Kwa hivyo mtu anafika mahali amechoka mwenyewe, anafika mahali anaona I can't continue anymore. Kwa hivyo basi amefika mwisho. Kwa hivyo ni wenyewe huwa tunakubali kwamba yafaa twende. Tunaona kazi yetu imeisha. Of course kuna wengine ambao wamefika mahali wamekata tamaa lakini bado wameendelea kuishi, lakini wengi wa wale ambao wameaga dunia baada ya kugonjeka kwa muda, unapata kwamba mtu amefika mahali anaona kazi yangu nimemaliza. Kwa hivyo ni heri niende. Lakini wakati mwingi tukifika mahali, ukifika mahali labda umegonjeka, umefika mahali umeumia na ukatane na kifo, sema mimi sifi. Nakumbuka kuna dadangu mmoja, dadangu kuzaliwa, alifika mahali akawa mgonjwa sana. Alikuwa na complication katika wakati wa kujifungua, na alikuwa ameokoka na akawa ameenda amefanyiwa, kuna wale ambao wanaelewa McDonald's stitch hizo, na baadaye pia ikaonekana kuna complications zimetokea, na daktari ambaye alikuwa pamoja naye, bahati nzuri kwa hospitali moja tu, akawa ni mtu ambaye ameokoka, na akafika mahali akaanza kuongelesha wale ambao wanafanya kazi nao. Akafika mahali akamwambia, hey, it's as if we are losing her. Unajua anawaambia wamempatia dawa, lakini ana uwezo wa kusikia. Ilikuwa ni ile nusu, na ana uwezo wa kusikia, na akaamua kuongea lugha ambayo, maana ilikuwa ni sehemu ambayo si sehemu ambayo anakotoka. Kwa hivyo automatically walielewa kwamba haelewi lugha ya kwao, na wakaanza kuongea, na kumbe kwa masomo alishaienda kule, alishaiishi kule kwao, kwa hivyo anaelewa hiyo lugha yao. Na alipoongea lugha ya mama akiwaambia, ni kama tunampoteza huyu, kwa hivyo sijui tufanyeje, tufanye hivi. Amejaribu mbinu zote, anaona ai, hapa hapana. Na aliposema hivyo, na huyu dadangu akasikia. Na aliposikia, maana alikuwa katika hali mbaya, lakini alisikia. Whichever way Mungu alikusudia akasikia. Anasema ndani mwake, alisema sitakufa niache watoto wangu wakiwa wadogo. Hapana, nitaendelea kuishi, maana by that time watoto wake walikuwa wadogo. Akasema sifi. Na kweli la ajabu ni kwamba hakuaga dunia. Alikuwa katika hali mbaya. Unaona, ukifika mahali ambapo mpaka daktari amefika mahali amechanganyikiwa, anasema hapa sasa tafanyaje? Amejaribu mbinu zote kulingana na elimu yake, zimefika mwisho. Na uzuri ni kwamba pahali sisi wanadamu tunaona tumefika mwisho, hapo ndipo Mungu anaanzia. Na hivyo basi ni shukrani kwa Jehova kwamba ndio tunaona tumefika mwisho, lakini Mungu akaanzia pale. Na hivyo basi naye pia nashukuru Mungu kwamba alipata ufunuo huu na akasema kwamba sitakufa, nitalea watoto wangu mwenyewe, sitaacha watoto wangu wateseke. You know, there is that notion kwamba ukiacha watoto wakiwa wadogo, na si wote, lakini wengi wa wale ambao ni mama wa kambo wanakuja wanatesa wale watoto, na si wote.
Na kama unanisikiza wewe ni mama wa kambo, kama basi umewatunza watoto wale ambao uliwapata vizuri, Mungu akubariki sana. Kunao remnants, kunao wale few ambao wanatunza vizuri. Kwa hivyo huyu naye labda ni hayo mawazo pia, akafikiria, akakumbuka watoto wake, akasema sitaacha watoto wangu wakiwa dogo, nitaishi kuwalea. Na akakataa. Sasa hivi ninapoongea watu wake ambao unawajua, wale watu wake wote wamemaliza mpaka chuo kikuu. Kwa hivyo basi amewalea, lakini Mungu amezidi kumpa uzima. Semi kwamba wakati umefika kwenda, lakini alipata ufunuo kwamba hatakufa bali ataishi. Nawe pia ni wakati tukiri, tusikae tu watu wakata tamaa, ati korona imekuja sisi tumeisha, oh sijui kuna nini, tumevamiwa na magaidi tumeisha. Hapana, kataa, sema sifi. Kuna watu wamehusika kwa ajali, unapata mtu hata si mambo na mazingaumbwe tu, mtu hata hajaumia sana lakini ameaga dunia. Lakini kuna wengine nao walihusika kwa ajali, wamevunjika miguu, wamevunjika kila sehemu. Yaani anaenda anaishi hospitalini miaka miezi, anakaa kule hospitalini lakini hafi, anasema sifi, anakataa. Kwa kuna jamaa mmoja kutoka kule Tanzania ambaye aliimba ule wimbo wa Turudi, kafika mahali alikuwa amevunjika sana. Kuna mchungaji mmoja hapa nchini anaitwa Pastor Msioka, namjua, ambaye alishuhudia alipata ajali, kichwa ikapasuka, ubongo yani mpaka ubongo inaonekana ni kama unashikilia tu ubongo wa kichwa, lakini hakuaga dunia, aliishi. Lakini kuna mwingine tu amepata ajali kidogo tu ya baiskeli hapa na ameaga. Tunakataa hizo vifo vya ajabu ajabu, maajali tunakemea kwamba hatutakufa mapema bali tutaishi. Nataka tukiri hivyo sote kwamba hatutakufa vifo vya ajabu ajabu. Mahali zinatokea tu, kitu inatokea, ajali inatokea, wewe peke yako ndio unakufa, wengine wanabaki. Hapana, tunakataa maajali, tunakemea, tunakataa vifo vya ajabu ajabu. Tunakataa mauchawi, uchawi na mazingaumbwe zinafanya watu wanalala tu hivi usiku, asubuhi haamki, amekwama. Kuna mmoja alifika mahali ako tu mzima, akitoka kazini anapanda stairs, miguu zikakataa kutembea hivyo hivyo, kumbe ni mazingaumbwe, mwisho akaaga dunia. Tunakemea mavifo za kiajabu ajabu hizo, tunakemea kwa jina la Yesu Kristo kwamba sitakufa. Nataka ukiri hivyo, rudia pamoja nami, sema sitakufa bali nitaishi kusimulia matendo ya Mwenyezi Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Haufi. Hata wewe ambaye uko kitandani, hospitalini, ambaye wewe ni mgonjwa unanisikiliza, unanitizama kwenye YouTube, wewe ambaye hujihisi vema, natangaza kwamba hutakufa bali utaishi. Wewe ambaye ulipata ajali, watu wakasema wewe ni write off, wewe ni written off, hautapona tena, natangaza kwamba utaishi, hautakufa. Kulingana na neno la Mungu, hautakufa, haufi bali unaishi kutangaza ukuu wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akutangulie katika hali zote. Hautakufa, misifi kifo cha mapema sifi kwa jina la Yesu Kristo. Nawe pia haufi. Familia zetu hatutazika watu kufa tu wadogo wadogo ndio wameanza karia zao. Hapana, tunakataa hiyo kwa jina la Yesu Kristo. Tutaishi kutangaza ukuu wa Bwana katika ulimwengu huu. Na zaidi pia maandiko yanasema tutakula mema ya nchi. Tutakula mema ya nchi tunapoishi. Hatuwezi kula mema ya nchi baada ya kuaga, no, tunapoishi. Kwa hivyo wewe ambaye ulikuwa umetangaziwa kwamba sijui ni siku ngapi unazo za kuishi, sijui uko na saratani, ulikuwa umetangaziwa kwamba uko na HIV, unaona umefika mwisho, haufi bali unaishi kwa jina la Yesu Kristo. Sitakufa bali nitaishi kutangaza mema na makuu ya Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Iwapo basi uko pale kwenye redio unasikiliza, make sure kama ujumbe umekubariki na hisi kwamba unisaidie kuendelea kuhubiri, tuhubiri injili hii sote kwa pamoja. Kivipi? Enda pale kwenye YouTube, tafuta Victor Mandala Himizo. Ukipata ujumbe huu kama wa leo nitakuwa naweka pale sitakufa, nitafuta sitakufa bali nitaishi. Ujumbe wa leo ambapo basi ukichukua pale, enda tu pale juu, make sure umesubscribe kwanza kwa channel hii. Ukiingia tu pale chini kuna neno subscribe, subscribe kwa channel hii, na baada ya kusubscribe pale juu kuna copy the link. Copy your link, weka kwenye Facebook, weka popote pale, share ujumbe huu ili tuzidi kutiana moyo, tuzidi kukiri kwamba hatutakufa bali tutaishi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo basi endelea kusambaza ujumbe huu kwa pamoja, sitakufa bali nitaishi kutangaza ukuu wa Bwana. Kwa hivyo make sure umeenda pale kwenye YouTube usubscribe, na Mungu akutende wema. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya neno lako, kwamba Bwana tunakiri asubuhi ya leo kwamba sitakufa Na huyu msikilizaji wangu hata kufa, hata aga mapema. Familia zetu hatutazika watu mapema, bali Mungu tutaishi Bwana ili kutangaza ukuu wako, ili Baba kuelezea makuu yako, matendo yako mema, kwa kuwa wewe ni Mungu mkuu. Bwana, tunakataa roho ya kifo, tunaikemea kutokana na magonjwa sijui sugu ama magonjwa aina gani, tunakemea maroho yote ya kifo kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, tunasema ni asante, maana wewe ni muweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Shalom. Mungu akutende wema. Nawe ambaye unatizama kwenye YouTube, kwa wale ambao ni wa redio angalau tumemalizana nao, lakini kwa wewe ambaye uko kwenye YouTube, make sure umesubscribe. Hapa chini kuna neno subscribe. Kwa hivyo la kufanya tu, kile ambacho utafanya pale, enda tu hapa chini, samahani, enda tu pale hapa chini, kwenye hapa andika neno, kwa neno subscribe, samahani hapo kidogo na nimesa hapa kidogo, lakini sawa. Hapa chini tu kuna neno subscribe, make sure umesubscribe pale. Ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako na Mungu atakutenda wema. Kwa hivyo subscribe, tuzidi kuhubiri injili pamoja. God bless you. Victor Mandala. Subscribe, share the link, download, share ujumbe huu, tuzidi kuhubiri. Hautakufa bali utaishi kutangaza wema wa Bwana. Shalom, God bless you. Subscribe, Usisahau.